Jamani, kuhusu Ngorongoro uko kwa Masai nililiongelea, ndo kwanza Wamasai wanatolewa. Mimi niliongea sana, Mange aliongea sana, na bado Maria aliongea sana. Ndugu zetu, msitoke, msitoke. Ndo kwanza ndo alikuwa ameanza kutoka, tuliliongelea mno. Kumbukumbu zangu zote zipo, na mkienda YouTube kama watu walishare share zipo, hata TikTok. Tuliongea sana, Masai wameonewa, kuna kitu wanataka kuuzia wa nini Waarabu wa Dubai. Tuliongea sana sana, yaani sio ngeni. Yaani kwa nini Samia amekuja kuliongelea juzi? Wamemwambia simama hadharani uongee. Wameshaona kabisa Samia anakoelekea siko. Wameshaona ameua watu, ameteka watu, ana kesi ya ICC, ana vitu hivi. Kwa hiyo vitu vyao wasipokuwa wanaongea hadharani mwenyewe itawakosti. Kwa hiyo Samia mwenyewe simama uongee. Ndio maana akasema Ngorongoro tumewapa nini? Lakini ile Ngorongoro tumeiongea muda muda muda. Yaani tuliongea ndio wanaanza kuambiwa kwamba hameni, wanawabembeleza, wengine wamekataa, wengine wakajengewa nyumba za kiaina, wakahamishwa hapo na mbuzi zao, wakajengea nyumba, wengine wakakataa kabisa, polisi wakawa wanaenda wanawashurutisha. Tumeliongelea vibaya mtandaoni. Jana hilo lichawi liliuaji lisamia limekuja, oh, unajua ile Ngorongoro tumewapa ndugu zetu, si ndugu zetu na nani? Ndugu zako na nani? Umeuza mwenyewe. Ulivyojua uliuza ulikuja kuambia Tanganyika, uliwaambia kwamba ile sehemu ni sehemu ya nini, ya wanyama wasije wakaliwa, bla bla, ukadanganyisha danganyisha, ondokeni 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 ondokeni, mpaka mkawa nawashurutisha, wengine hawataki kuondoka, mmewabembeza wengine, mmewapa visendi senti, mmetoka, mmewajengea, mmewahamisha. Na sasa hivi Ngorongoro ukiingia mtandao unasoma Uarabuni huko. Welcome Emirates, si welcome nini, inabadilika dakika hiyo sifuri. Wameweka mitambo yao yote. Yaani ukiingia na simu tu kule tayari simu yako inabadilika. Samia kuja kuongea, sisi hatuanza kuongea. Yaani kaja kusema kwa sababu wamemwambia liongee, tusikie umeongea. Maana umetuuzia, akwahi kusikia kwamba umewaambia kwamba jamani nimewapa nani Waarabu, hukusema. Kimya kimya, umesalisha kila kitu kimya kimya. Sasa hivi wanambamanda, nenda kaongee, anajifikiria mama yangu, oh makaya ye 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 ye, ndio amekuja kuongea jana. Taifa limeshauzwa, misitu yote imeuzwa yote, mnayo misitu yote, bandari yote, hizi nani zote, sijui sehemu za madini yote, Samia kashauza yote. Hakuna kilichobaki Tanzania. Na ndio maana mnaona hakuna mradi wote unaofanyika Tanzania, hata huu toka mengi, hata moja. Hakuna mradi hata moja. Ukisema mradi unafanyika, sisi tumetoa pesa, hakuna mradi wowote unaofanyika. Huyu amekuja kwamba sisi tuna milioni 50, si milioni 50, vitu gani? Hakuna chochote. Hizo ni pesa zao labda za mfukoni, katoa Makonda mwenyewe kwamba na hela okay, katoa kwenye kifungu chake. Rostam na yeye jambazi katoa kwenye kifungu chake. Nani Kikwete kwenye kifungu chake katoa chake kidogo, wanaongezea hapo, wana kwamba wanaonyesha. Hakuna kitu kilichobakia Tanganyika. Huyo Samia ni kichaa, ni kichaa, ni mwende wazimu, taifa kashaliuza lote na hajali. Anakuambia fikiria kwanza, mimi ni Mzanzibari. Nimetoka Zanzibar, nimevuka maji na bado nawaongoza hao. Niko zangu Zanzibar, hakuna rais anayebaki pale zaidi ya bwana wako Kikwete. Kikwete ndiye anabakia Ikulu. Kikwete na mtoto wake huyo. Sometimes anaondokaga na mtoto wake Rodi Abduli huyo Zanzibar, analeta huyo Zanzibar. Wote wao Zanzibar. Wauaji wanaenda watekaji Zanzibar. Anabakia Kikwete huko. Kikwete ndiye anabaki amesimama pale. Kwamba ole wake nione mtu anaingia hapa. Yaani wanajifanya wao sio kitu gani? Hao ni majangili, ni wezi, ni wapuuzi, ni wapumbavu, wapigwe, wapigwe, wapigwe tena. Kengenye.
Habari zenu Watanzania, tuamke tukomboe hili taifa, tuache kuwa distracted na vitu vya kijinga. Juzi tuliletewa trend ya yule mtoto. Baada ya hapo jana kimama kikasimama kikaja kuambia Ngorongoro iko chini ya ndugu zetu Waarabu, wamepewa wawekeze. Ile habari kapita shwa.
Shwa. Sasa wewe jiulize na tako lako jeusi, lini utaenda Uarabuni upewe eneo kama lile uwekeze? Lile eneo la Ngorongoro ni eneo muhimu kwa Tanzania na dunia, na liko chini ya uangalizi wa kimataifa kwa sababu ya utofauti wake, uniqueness. Leo hii serikali yetu imeshindwa kulithamini, kuliangalia, pamoja na kwamba liko chini ya uangalizi wa kimataifa, lakini imeona iligawe au iliuze au I don't know. Na sisi tuko busy na distraction ya nini? Ya mtoto. Wakati huku Ngorongoro inagawiwa. Mkumbuke kwamba Dubai tayari kuna Serengeti. Kuna mbuga inaitwa African Village iko Dubai. Ina wanyama wote kutoka kama walioko Serengeti. Wamewapata wapi? Jangwani. Wakifa wanakuja wanachukuliwa wengine. Wamepata wapi hiyo miti inayoota tu kwenye tropical area? Wameipeleka Dubai. Sisi tuko tu na trend ya mtoto. Tuamke tulikomboe hili taifa linatuhitaji. Kama vitu muhimu kama hivi tunashindwa kuvizingatia na kumbukeni Wakenya waliandamana tu kwa mswada wa nini? Ulikuwa ni wa kodi nafikiri. Lakini wakaandamana mpaka bungeni. Sisi vitu vyetu muhimu vinachukuliwa, tuko tu tunaangalia. Tuko tunabishana kuhusu katoto.
Nimeona nisilale. Kuna taarifa ambayo nimesikia kwenye mtandao kwamba kuna vijana walioiba vitu tarehe 29 kama sikosei, kwenye kijiji kimoja. Nitawasikilizisha hapa. Sasa yule bosi waliitisha si wanakijiji, wanakijiji wakawaambia walioiba vitu kama waliochukua vitu wavirudishe. Kama asiporudishwa sijui kama watapata shida, watakufa, watafanya something like that. Lakini baada ya hapo kuna vijana kama 7 ambao wako mochwari, hawajui wamekufa vipi, na huyu anakuja kujisema kwamba itoka suspect. Ngojeni niwaambie, kwanza kabisa hakuna mganga wa design yoyote anaoweza kumuua mtu kwa kuomba dua tu. Yaani akakaa tu kwamba namuombea dua mpaka mbuzi litakufa nini, halafu mtu kula atakufa. Hapana. Suspect namba 1, huyu mwenye ile eneo ndiye anayeua hao vijana. Ndiye anayeua hao vijana. Anaua vipi? Moja, kama katika hao vijana kuna ambao wanakunywa pombe, wanaikaa kwenye pombe. Mbili, ama kuna sehemu anakula chakula, unaweza kuwa tuna mshikaji wake tukaenda kula chakula sehemu, mmeshanielewa, wakala njama na ile sehemu anapokula chakula, au sehemu anapopenda kula chakula ama kunywa, ama sehemu anapopenda kupatia pale msosi ama kinywaji. Hiyo ni huyu mwenye hiyo sehemu, huyu baba ni suspect namba 1. Kwanza amewapa hofu vijana wenye hicho kijiji, kashawaingiza kwenye hofu. Kwa hiyo mwenye mwana nini yule nini barozi, kama ni barozi kind of barozi wa nyumba kama 10 au whatever, wameitisha wanakijiji. Kuitisha wanakijiji na kuwapa hofu kama hiyo, hilo ni kosa la jinai. Hilo ni kosa la jinai. Nasema hivyo kwa sababu gani? Yeye ameshaangalia wapi? Kwenye CCTV camera. Ameshaangalia, amesha notice wale vijana. Alivyosha notice wale vijana, ili wasijue wale vijana wamekufa kufa vipi, watu wataanza kufuatilia, mbona wanakijiji wanakufa kufa ovyo vijana. Wakajifanya wanaitisha vikao au wanaitisha wanakijiji kuwapa hofu kwamba kuna ambao waliiba vitu warudishe, kama sivyo kitawabamaza. Huo ni ujinga wa hali ya juu. Huyo mwenye eneo ndiye anayewaua hao vijana, anatakiwa kukamatwa na ndio suspect namba 1. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nimekaa na waganga sana wa kienyeji wengi. Nafikiri kwa hakuna mtu aliyekuwa hamjui, labda vijana wa sasa hivi, I don't know. Sheikh Yahya Hussein pale Magomeni Mapipa, yule alikuwa ni babu yangu. Alikuwa anafanya nani yake, alikuwa na TV, anafanya nani yake zile ramli za kuangalia mikono, ramli za kuongea na nini. Mimi nilikuwa nakula pale siku nyingi sana.
Kwa hiyo ni uongo, mimi niko pale najua ni uongo, ni vya uongo, ni vya uongo. Na watu waliliwa pesa nyingi sana. Hilo naliongea kabisa kutoka moyoni, nalijua kabisa. Magomeni Mapipa pale Tanga, nilikuwa na babu Tanga, nilikaa naye sana karibu, lakini anakwambia ni utapeli tu, wanafanya wanamwaminisha mtu anaamini. Yani ni mambo mengi. Kuna siku nakuja nihadisie vitu vingi mtaelewa kuhusu waganga. Sumbawanga pale nilisikia kuna mganga wa juu, nilienda, sio kwamba sijawahi kwenda, nimeenda kabisa, nikawa naye karibu sana, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Wanachokifanya waganga ni yani ni mambo mengi, sitaki kuongea sasa hivi. Hii ni saa 7 za usiku, ni vitu vingi, ni uongo. Hii hapa imeniumiza sana. Huyu ni suspect kabisa, huyu baba ni suspect. Sikilizeni.
Chache tuongeze hata mwezi. Kaambia sawa, haina shida, hata mwezi mimi sina shida, lakini mali irudi. Lakini baada ya kikao kuna vitu virudi kama makreti tupu.
Yaani kupiga mahesabu vijana waliofariki ndani ya miezi miwili tufanye mpaka leo, na vijana walioko mochari mpaka sasa hivi ni vijana 7 ambao wanakufa tu bila sababu, wanakufa tu bila sisi wenyewe kujua shida ni nini.
Hatujui ni nini kinaua vijana, ila lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kama ndio hilo linasababisha, ndio maana nimesema kwamba hatusamii sisi vijana wa kata ya
No, no, no. Anayeua ni huyo mwenye eneo, huyu huyu.
Vifaa ambavyo vimerudishwa ni jiko moja la gesi ambalo liko tupu na vijiko
Nawaambieni ukweli, huyu ndio muuaji.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga.
Ngojeni niwapeni huyu baba.
Oktoba mwaka jana,
Huyu baba ndiye anayeua vijana.
kumbuka kulitokea kulipotokea vijana waliotokea maeneo mbalimbali
Huyu baba mwenye ile eneo kashaona kwenye CCTV nani, CCTV kamera, ndiye anayeua vijana. Hao vijana 7 waliokuwa mochwari, huyu ndiye anatuma vijana wake wanawaua.
letu, na wengi tunaamini walitoka nje ya kijiji na kata yetu, wengi tunavyoamini, kwa sababu ile mapema wakati mwanga kuwepo, tulipotuma vijana wetu kuja kuwafahamu watu waliokuwa wanaandamana, hawakuweza kuwafahamu, japo sura zao zilikuwa zinaonekana, lakini hawakuweza kuwafahamu kwa sababu hawakuwa eneo hili wengi.
Mnasikia? Hapana jamani,
Lakini tunafikiri au tunaamini baadaye, baada ya giza, pengine vijana wetu walikuja kujumuika au
huyu baba mnayemuona huyu,
Kwa wajui wengine ni wadogo. Ametoa kweli? Sidhani kama ni bwana ametoa. Ni ajali, ajali ni nyingi, vijana wanapata ajali nyingi, bodaboda huko barabarani. Ajali nyingi kuanzia kwa Maretu kuelekea Singisi.
Mimi naitwa Sauli Marunda kwa jina maarufu, kwa jina wanalonifahamu nalo. Umeona, lakini mimi cheo changu mimi ni kiongozi wa mila, kiongozi wa vijana hapa Singisi na Meru kwa ujumla. Nimepata taharuki ya vijana wangu, vijana wanakufa sana, vijana wanaondoka bila sababu, vijana vile vile, yani ni kwamba washtukiza watu wanapata ajali ambayo haina maana, lakini kijana anaondoka.
hawa wote ni suspect, nawaambieni ukweli.
Kwa sisi kama jamii tumesikitika sana, na vile vile sisi kama jamii yani tunaona sio jambo la kawaida, maana sio kawaida yetu kuzika vijana wengi hivyo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili.
Huyu ni suspect, yule bosi ni suspect, na huyu kijana mwingine ni suspect.
Yaani kupiga mahesabu vijana waliofariki ndani ya miezi miwili tufanye mpaka leo, na vijana walioko mochari mpaka sasa hivi ni vijana 7 ambao wanakufa tu bila sababu, wanakufa tu bila sisi wenyewe kujua shida ni nini.
Huyu ni suspect kabisa, na inawezekana kabisa hata kwenye maandamano ameua vijana wengi.
Yaani tukio yani si tu maana unajua sio kawaida. Alafu ukiangalia na matukio nao, maneno yanayosema ni kwamba yapo. Na vile vile tukio linaloongelewa ni tukio ambalo lilifanyika na vijana wengi kwa ule mkumbo, yaani kufuata mkumbo. Vijana hao kulikuwa kuna janga la kitaifa. Yaani vijana, lakini sasa kwenye ile janga la kitaifa ni lazima tu vijana walienda wengi, na kwa njia tunazoambiwa na kwa taarifa zinazotoka ni kwamba vijana hao walihusika na nini na ile taharuki iliyotokea Oktoba 29. Ila mimi kama vijana wangu, mimi taarifa niliwapa kwamba kama kuna tukio lolote ulihusika nalo Oktoba au kuna tukio lolote ulihusika nalo ndani ya hii Meru, yani wewe nenda kajisalimishe ili tuweze kutengeneza Meru yetu iwe bora na vijana waache.
Unamsikia?
Yani yule ni kijana, kwa ndio maana ongelea vijana kwa ujumla, yani kwamba walivyohusika kwenye haya matukio wangeweza kuhusika kwa namna nyingine, umeona eh?
Huyu, hawa ndio wanaua vijana sasa hivi.
Wanaweza kuhusika kwa namna nyingine jambo lingine. Yani maana hao vijana tunavyowaambia kwamba kuna matukio yaliyofanyika mengi, sawa, sisi kama viongozi wa mila.
Huyu anahusika, huyo bosi wa hilo eneo anahusika. I'm telling you guys.
Sasa hao viongozi
Unasikia anavyojisema kwamba viongozi wa mila.
ni kwamba kama ulihusika Uende pale ujisalimie, utoe taarifa, au kuna namba nasikia zimetoka, sababu ya semayo yapo, kuna namba zimetoka za Panoni au sheli zingine au kwenye vurugu zingine zilizotokea. Kwa ndio maana
Vijana msijitokeze kwa vitu vya kipumbavu. Hiyo ni kuwapa hofu, na mkipeleka hata namba yoyote unakamatwa kwamba wewe ndio ulifanya na watakuua. Ndio maana umeona hata vijana ambao wanafanya hivyo walijituma kwenye simu kwamba mnisamee, nimefanya hivyo. Hawa wameuawa. Hawa wameuawa na huyu huyu anayejiita kwamba sijui ni mumanya nini nyoko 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 anahusika katika hayo mauaji. Ninawaambia kabisa 200%. Huu ni upuuzi wa hali ya juu kuja kudanganyisha vijana. Msiwe na hofu yoyote. Huu ni ujinga na
wanaenda wanatafuta namba wanalipa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuwatangazie tu vijana ili waweze kupona. Ndio yangu hayo, mkuu wangu.
Inaona tatizo la rangi na meneja. Wewe kusema hakuna kitu kilichobaki pale, kila kitu kiliondoka. Sasa tunaomba tu Mungu.
Nakufa kweli.
Huyu pia alihusika.
Vijana wanakufa nini kinaua vijana wadogo? Toa zijaanza leo, toa zimeanza muda mrefu, toa zina zaidi ya miaka 10 nazijua, lakini zilikuwa vijana hawafi kama wanavyokufa sasa hivi.
Huyu.
Kwa hiyo mimi ninachosema, kama kuna kitu chochote, mimi nimeomba atusamee. Kama mimi nimeomba kama mdogo wake atusamee, tunaomba atusamee vijana wa kata ya Ambureni, tutaisha. Mimi nimeona hilo, atusamee. Vijana wanakuwa wanapasuka vichwa tu, yani kijana tu from nowhere anaenda anaingia kwenye gari anapasuka kichwa. Kwa hiyo huwezi jua ni nini kinawapata kwenye vichwa kwa kweli. Huenda waliohusika ni bodaboda kwa sababu Bwana Kusaga, unaona bodaboda sasa hivi walivyokuwa. Mafuta vijana wameingia pale wamechota mafuta pale. Ni nani? Mimi mwenyewe nilikuwa sijuagi pale kuna kisima cha mafuta, lakini vijana walijulia wapi? Kwa hiyo mimi nachoona kwamba vijana wanakufa. Kwa hiyo sasa mimi tu neno langu ni moja tu, wawasamee vijana wa kata ya Ambureni. Vijana wa kata ya Ambureni wamejifunza na hawatarudia. Endapo watatusamee, hawatarudia. Sisi tutakuwa mabalozi, tutakaa nao kwenye vijiwe, kama ni bodaboda tutaongea nao, tutakaa kwenye shangarai pale tutaongea nao, tutaambia vijana wamejifunza.
Hawa ndio wauaji wenyewe. Huyu ni huyo mwenzi. Yaani huyu anayeongea na huyo mwingine ambaye nimeonyesha na mwenye eneo ni suspect kwa vijana 7 waliokufa, na inawezekana sio hao tu. Hao ni ambao wamejulikana, ambao wamepelekwa mochwari. Hawa wako nyuma behind, wamejifanya wanakuja kuitangaza vile, lakini mtego wao ni kuua vijana hawa. Yaani mmeua watoto na bado mnaendelea kuwaua. Huyu mwenye hilo eneo na ni suspect kabisa, akamatwe. Washenzi wakubwa wauaji, afu unajifanya kwamba nyoko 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 nyoko. Hakuna cha kusema kwamba sijui nini, sijui vitu gani, sijui waganga, sijui watu wenye mila, sijui wametangaza. Hata kama wangekaa miaka yote wakaendelea kutangaza mpaka Yesu anakuja, hakuwezi kumuua mtu. Wangesema afe, aliyechukua afe. Waweke hapo kitabu utakivuka, hauguswi na kitu hata hiki kimoja. Na waambieni ukweli, ujinga wao wamewaua. Dokta wa mchongo kumara mamako msenge wewe. Unakuja kutangaza hilo toto limeokotwa, hilo toto litakufa siku zake sio nyingi. Lo, hamna hata aibu mashetani. Mtoto kapigwa mboro, kapigwa mboro. Huyo Aisha Suluhu kapigwa mboro, mwanaume kamtupa chini, kudadeki. Katoka Kizimkazi hapo. Kapigwa mboro, mwanaume kampiga chini. Kumpiga chini wamekuletea wewe kujua kwamba fanya hivi, mkaweka nani drama drama za kipumbavu ulivyokuwa msenge wewe. Na ukakubaliana na hizo drama. Ye madokta mnakuwaga sometimes madokta wengine vichaa. Wewe ni kichaa. Huwezi kuja kudanganya umma kumanyoko msenge wewe. Unalipa visa unakuja kudanganya umma kwa drama za kipumbavu. Huyo mtoto anaenda kukaa hapo Mikocheni. Anaenda kukaa hapo Mikocheni. Lo! Sasa ndio mtoto silinalana hilo. Hilo litoto limeanza kushika damu za maiti. Bado liko litoto lidogo. Mpaka leo limepata laana. Mnakuja kutangaza vitu vya kipumbavu. Na wamefanya vitu vya nonsense. Kwa nini Samia usingemchukua tu mtoto kangane Ikulu mkakale huko? Mkampeleka huko Mikocheni akakaa huko. Mnakuja kutangaza vitu ambavyo dunia sasa hivi. Nyie kuna kitu mnachofanya kisijulikane. Hata mfanye kitu kwenye giza, kwenye shimo. Satellite ziko on. Aisha Suluhu huyo kapigwa mboro, kaza mtoto. Alafu nakuja kujifanyisha changeni kwa mama zenu mbwanyi. Alafu Aisha limekaa pembeni amnyosha mtoto. Mbwanyi. Mnakuja kufanya taifa kama wajinga. Hivi nyewe vichaa mna akili kweli timamu? Watanganyika niliwaambia kuna mmoja kuja kunitukana, una wivu, una wivu. Mimi na Napenda sana watoto. I love kid. Lakini kids sio kupeleka kwa mtu ambaye ni muuaji ananuka damu. Mmeona sasa ni mtoto wa kwao wenyewe. Anaitwa Aisha Suluhu. Aisha Suluhu ndio mwenye mtoto, mama mwenye mtoto. Katokea Kizimkazi, wanatoka Zanzibar wote wanakuja kujazana Bongo na ni da bara. Yaani bala mtapaona kituo cha polisi wa Sengenyi. Ngojeni muone bala lake. Hivi mnajua maana bomu la nyuklia? Wa Zanzibar mtarudi Zanzibar mnatambaa. I'm telling you motherfuckers. Na wewe Kikwete kumara mamako mtanijua kwa mamako zenu. Mfanyakazi aliyekufa EFM huko kwa Majizo, Majizo ndio mhusika namba moja wa mauaji hayo. Kamlia mchezo pale pale kazini. Kamlia mchezo pale pale kazini ghafla. Bila kichwa wala homa, ndivyo anavyofanya siku hizi. Mtu anataka tena shida na mtu. Hakuna cha kichwa wala malaria. Kamlia doria, mshahara umempandisha. Kaona kwamba kidogo ikashaka muda mrefu katusimamia na kwenye ndoa haina haja. Kwanza muonekana kama mnoko mnoko kama haeleweki fulani sasa hivi. Kampiga chini kamaliza kitu. Mauaji aliyekufa huyo hapo nani? Hapo EFM. Ni Majizo. Msiniulize kwa nini. Muulizeni Majizo kwa nini umemuua huyu ndugu yetu. Hata malaria hakuna. Unachezea nini maji wewe? Usiombe maji ya kunywa. Maji ya kupewa pewa makazini au mavyakula kajua kule kazini kwamba kuna chakula. Ni dili tu zinachezwa hapo hizo maiki mtu anamalizika. Na kuona wewe msenge baridi, nina yako mengi unamfira Mario, mnafirana na Mario mwanamuziki. We Majizo, habari ndio hiyo. Nina zako zingi tu. Mi bado niko na huyu malaya mbovu Samia, lakini na wewe nina yako. Nikimalizana kwa siku moja nakujia moja baada ya Mwigulu kumamako, Mwigulu kumamako, njoo hapa Mwigulu kumamako. Mwigulu njoo. Umekuwa ukidai kwamba sisi tunakaa nje, sisi tunafanya fanyaje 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 fanyaje. Umemsikia yule mgambo? Umemsikia yule mgambo? Anakwambia CCM tumefanya kazi, mmeturuzurumu pesa zetu za tarehe 29. Mlituambia tukawaue Watanganyika na tumewaua kwa ajili yenu. Pesa yetu iko wapi? 40,000 kwa kila siku tumefanya ndani ya siku 7. Kwa kila siku 40,000. Mbele yako amekuja kukusuta kwamba mlituambia mnatupa 40,000, pesa ziko wapi? Na Sumai huyo yakiwemo. Mkaambia watu waingie barabarani kuua watu na bado pesa zao hamjawapa. Kuua Watanganyika. Mnaona damu ilivyokuwa nzito? Mnaona damu zilivyokuwa nzito? Watu wameingia wapi? Barabarani. Ikawaje? Matokeo yake mmeona mbele ya Mwigulu ambaye kila siku oh, mko huko mnakula daku, mko huko kwa mabeberu, mko au mabeberu mnawalilia. Kumbe mkawaidi watu 40,000 muue watu kweli Samia? Tena mkabeba mpaka wanamgambo mkawavisha nguo za polisi. Kudadeki amejitokeza. Tutajie na wenzio tuwajue, sura yako tumeshaiona. Mkaingia barabarani kuua watu. Leo hamjalipwa pesa, damu za watu zimewasimama. Kudadeki, mtakuwa michizi. Maana kimbia nani kublock akaunti zangu kichini chini bila hata yeye kujua. Utasikia tufanye utaratibu asionekane mtandaoni. Sumai ndo kirusi na analijua hilo kabisa, na anajua anaongea ukweli. Sumai ndo kirusi chenu mlichonacho matakoni. Nikwambie Samia, mwambie Abduli atupe hilo takataka chooni aliflash. Sumai ndiye atawafikisha ambapo ni kubaya zaidi. Huyo Sumai Nikikwambia Samia huyo Sumaye ndio kirusi namaanisha. Abduli anakamatiaga tu, anashikaga vitu ambavyo havina kichwa na miguu. Abduli anakosaga akili hata kichwani hata moja. Hivi juu kama kumbatia kirusi hicho. Samia shtuka kumamako mara.
Habari zenu. Kuna hii habari leo ina trend sana kwamba Tanzania ni nchi ya nne kwa madini duniani. Sasa habari kama kwanza inatufaidisha nini sisi kama wananchi? Ikiwa hakuna huduma za kiafya, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna barabara, hakuna huduma za usalama. Kwa mfano unaita fire wakati labda biashara yako inaungua, fire hawaji mpaka kila kitu kimeshateketea, na hata wakija hawasaidii chochote. Habari ya kwamba nchi yetu ni ya nne kwa madini inatusaidia nini? Wajawazito wanajifungulia chini mpaka leo. Tanzania kuna vipimo hakuna muhimu, hakuna. Wagonjwa wanajifia tu bila kujua shida yao. Hakuna ajira. Ile mikoa ambayo inaongoza kwa madini ndio mikoa maskini kuliko yote, ndio wananchi maskini kuliko wote. Wengine hawana uwezo hata ku afford milo miwili kwa siku, wanakula mlo mmoja. Tanzania ni nchi pekee ambayo nimeshaishi, bando la mwezi unalitumia siku moja. Ni Tanzania peke yake. Kuna haja gani ya kuwa nchi ya nne kwa madini duniani? Ni tumelogwa au tuna laana?
Ndugu wa Tanganyika, huyo Samia ni mtu ambaye hafai kwa vyovyote wala kwa vyovyote. Sio mtu huyo, ni zaidi ya mnyama, ni shetani. Apingwe kwa nguvu zote, apingwe kwa nguvu zote. Fikirieni kabisa, hakuna mtu ambaye hajaona jinsi amevyoua watu na kuteka watu na kupoteza watu. Huyo Samia Suluhu Hassan. Na bado huyo Samia, madawa ya kulevya ni yeye. Kipindi hiki cha Ramadhani, kipindi cha kutubu, yeye yuko Arusha, katoa bilioni 300, bilioni 300 ili mzigo wako madawa ya kulevya uachiwe. Kipindi cha Ramadhani, yani haangalii vyovyote. Mtu huyu sio, ni kichaa. Samia ni chizi. Sasa ili chizi inatakiwa kuunfollow. Msifollow akaunti yake, unfollow, tokeni kwenye akaunti yake. Hafai. Na apigwe, apigwe, apigwe tena. Kipindi cha wanawake dunia, huwezi kusema kwamba leo ni siku ya wanawake na fly na relax, huwezi kabisa. Kwa yaliyotokea kabisa huwezi. Huwezi kukaa kabisa kuanza kufurahia kufanya nini, no. Kuna watu wamepoteza familia, na zile familia awe ni ndugu yako yumo, awe hayumo, au ile ni taifa. Wameuawa watoto, wamenyimwa haki watoto wale. Tanganyika tumenyimwa haki. Mauaji yaliyozidi kuendelea na bado watu wanapozidi kupelekeshwa, huyu hawa hawafai kabisa, hawafai hata kwa nini. Ambacho naweza nikasema ni kwamba Watanganyika, ushindi unakuja. Samia mwenyewe atakimbia. Samia nakwambia utakimbia. Abduli mtakimbia. Haiwezekani uwe muuaji, uwe mtekaji, mpoteza watu, mnyima watu kuongea, haki za kuongea, watu hawawezi kuongea, watu kujieleza, kukukosoa, kuwapangia watu mpaka sehemu ya kulala. Hiyo sio Tanganyika. Huu ni ugaidi uliopitiliza. Haufai, haufai Samia, ufai tena. Napambana sana na nani zangu, akaunti zangu. Ngoja nikwambie. Wewe Sumaye, unapambana sana na akaunti zangu, yani mkundu na kusimama unapambana, mapumbe yamekusimama ya mbwa hayo. Huyo Samia ni muuaji, uende wapi sirudi wapi, lazima nimbamanze. Bomu lake liko pale pale. Bomu lenu liko pale pale. Nikwambie.
Mbona bado Instagram zake zipo? Jamani, mbona bado Instagram zake zipo? Unamhao. Unataka ziende wapi? Kwa mamako? Kwa mkundu wa Samia au kwa kinebe cha Samia? Kumbara mama zenu mbwa nye. Kwanza mnatumia pesa za taifa kuchezea. Wasengenye. Alafu unakuja kuongea kitu gani kumara mamako zenu mbwa nye? Samia kumara mamako. Acha umaraya. Ngoja nikujie kwanza.
Mlivyokuwa hamna hata aibu usoni. Mambo mnayofanya ni ajabu. Leo mnafungula kina Heche kesi za mchongo bila hata huruma, bila hata, na bado kiongozi wao yuko ndani, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu yuko ndani, mmemkamatia, mmempa kazi ya nani, kesi ya uhaini ambayo hana ipo kabisa, mmemwaste time kabisa, na bado mnakuja kusema kina Heche sio ana kesi hizo za uhaini tena mmefungulia kesi za mchongo hazina kichwa wala miguu. Nyie ambao mnauza madawa kulevya Samia, makokeni, madrugs, wewe na Kikwete, Paul Makonda, Chalamila, mko hapo, mpo tu. Leo mnaumiza watu ambao hawana hatia. Jamani, mjue jela wamejaa watu ambao hawana hatia hata kidogo. Leo watoto wameandamana kwa kukukataa wewe, bado kuna baadhi umewashikilia. Kuna watoto ambao wako mahandakini huko na bado umemteka Mheshimiwa Polepole. Mheshimiwa Polepole, wewe mafele unayo huko Kigamboni kwa kambi ya jeshi. Waacheni hao watu. Nyie wenye hatia kabisa mko huko laiani mnakula ugali kabisa, mnazidi kunemeka, na nyie ndio wenye hatia. Hiyo ni taifa la namna gani? Kwamba bado tukiamka kwamba nitengeneze kesi, nitengeneze kesi, okay, ongezeni kale, ongezeni neno lile lile, ongezeni uhaini, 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 usenge huo. Acheni usenge. Ni aibu kwa taifa, aibu. Mmelichafua taifa letu la Tanganyika. Mmechafua taifa letu la Tanganyika nyie mbwa kabisa. Mmetugombanisha na nchi majirani Kenya. Mmetugombanisha na Rwanda. Kenge nye kabisa. Mmetugombanisha na nchi za nje ambazo zilikuwa zinaelewa Tanganyika. Leo umegombanisha Tanganyika. Halafu na kuwepo kabisa mpumbavu Samia we kumanyoko. Unakaa tu hivi. Wasenge nyie mbwa kabisa. Mnalaana, mnalaana, mnalaana. Na mwache kuwa mnatumia AI post post vitu ambavyo havipo. Na tarehe mdi kupost sometimes, na tarehe mna post tarehe ambazo sometimes mnaongeza masaa nyuma. Acheni hizo usenge wenu. Wewe Milward, tabia zako za kisenge, acheni usenge wenu kwa mama zenu mbwa nyinyi.
Pambana na kuzuia madawa ya kulevya. Na kipindi hiki cha Ramadhani, Samia we ni muuzaji madawa ya kulevya na Kikwete. Leo unalipa pesa meli ya chua madawa ya kulevya bilioni 300 kweli. Ila leo hii mtakiulima bangi tu. Kwa nini msiruhusu bangi? Bangi tu akilimapo Tanzania hapo, watu wanaenda kukaa miaka 100 jela. Nyie mnauza mikokeni hiyo miunga hiyo sijui vitu gani madawa yale makubwa makubwa hata majina siyajui jamani. Nimewakomeshelea mbali. Sasa basi hizo bilioni 300 ulizolipa zitakutokea puani. Bilioni 300. Madawa yaachiwe, yameachiwa tayari kwa sababu umelipa hiyo hela. Umesaini tayari, mkataba umeisha kwamba umelipa, kwa hiyo madawa yaachiliwe tu. Yende anako kwenda. Abduli kaenda kulipa, wale wameona kwamba hawa kweli wana hela kulipa, tuendelee kwa Bamanza. Bilioni 300. Aise. Samia muuza mikokeni na ushungi juu, natembea miguu imekupinda. Huna hata aibu. Abdul Asumai ndio alienda, walilipa hela ilikuwa haijatosha. Wale wa Arusha kama nilivyowaambia, alikuja Arusha mpaka Ikulu, mpaka pale walilipua ndege kutoka Arusha mpaka Ikulu. Mpaka Ikulu jamani, wale wenye madawa kulevya. Ikulu ya Dar es Salaam wameingia kabisa. Can you imagine rais gani kiranza? Shetani ibilisi kabisa wa mwisho wewe. Yaani wewe Samia wewe.
Sumai mnajifanya nyewe wajanja. Sasa ngojeni niwaambie. Hii ni nyota nyingine, hii ni bara nyingine kabisa. Ukisikia barabara hii laini ya Kigoma ni nyingine. Nitawabamaza vibaya wewe mzenji. Nitawabamaza vibaya. Mtakimbilia kublock akaunti zangu kwa sababu naomboa vitu vyenu vya kuuza madawa ya mauaji, kutaka kuua watu na kuteka watu. Ila nitafungua akaunti, yani mwendo ni ule ule. Nawahakikishia mtakimbia nchi wa kina Samia, mtakimbia nchi. Bala bomu nililonalo mtakimbia nchi, ngojeni muone.
Yaani Samia uko Arusha unalipa wapokea madawa kulevya, unalipa hao watu bilioni 300 waliokamata nani sodo, waliokamata madawa yako bilioni 300 ili madawa yako yaachiwe. Umelipa bilioni 300 kipindi hiki cha Ramadhani ambapo watu wanaswali, wanaswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awasamehe dhambi zao zote walizozifanya ndani ya huo muda. Wewe ndio kwanza hata kutubu kuua jinsi umevyoua watoto una hata habari. We mavi wewe. We mavi shetani kumanyoko. Uangalie kabisa hivi. Hufai, hufai, hufai tena. Hufai Samia hata kwa nini? Na bado wanakuwepo wanawake wanataka kwenda kusherehekea siku zao za wanawake duniani, unatuma polisi. Yaani kuwapangia watu hata siku yao ya wanawake duniani. Huku unafanya vitu vya kiharamia. Wewe mbona hujakamatwa na madawa yako ya kulevya? Muuza madawa ya kulevya wewe na Kikwete bwanako huyo. Au akina Abduli, au akina Sumai, au akina Ridhiwani Kikwete, au akina Chalamila, akina Makonda, kumanyoko zenu mbwa. Firauni kabisa. Hamfai kwa jamii. Nyie ni maharamia. Nyie ni haramu, haramu, haramu kabisa. Ibilisi wakubwa nyie. Hamna hata aibu usoni kabisa. Makenge nyie kabisa. Nyoko nyoko.
Constable Kenya